Nguvu ya kuchukua hatua, nguvu ya kuchukua hatua. Nimesoma kwenye Injili ya Marko hii sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52, nimeishia hapo. Tunakutana na kisa au story ya mwenzetu mmoja ambaye aliwahi kuishi katika dunia hii kama mwanadamu kama tulivyo mimi na wewe. Huyu mwanadamu Bartimayo tunaambiwa alipata shida kwenye kuzaliwa kwake. Bahati mbaya macho yake hayakuwa na uwezo wa kuona. Huyu mtu analelewa, amelelewa tangu udogo wake, sasa ni mtu mzima, macho hayaoni. Wapendwa, tatizo la kutokuwa na macho ni tatizo baya, kwa sababu kila unachoambiwa unatengeneza picha ambayo huenda ikawa sio yenyewe. Unajaribu kukisia. Wanaposema miti, wewe hujui inafananaje. Wanaposema nyumba, hufahamu inafananaje. Wanaposema mwanadamu, hujui ukoje. Hata ukipata bahati ya kuoa ama kuolewa, hujui mume wako anafananaje au mke wako anafananaje. Ashukuriwe Mungu, amekufanya wewe unaona, amekufanya wewe una macho, amekufanya wewe unajua kila kitu. Wapendwa, ni upendeleo mkubwa. Kumbuka, waliozaliwa hivyo hawakuwahi kuandika barua ya maombi, hawakuwahi kujaza fomu, naomba mimi katika kuzaliwa kwangu nitoke sina macho. Walijikuta imetokea. Sisi tumepata neema, hata kama tuna moyo wa namna gani, naomba tumpe Yesu makofi ya shukurani kwa kukufanya uwe kama ulivyo. Kuwa kama ulivyo, wapendwa, ni neema. Una macho mawili, una miguu miwili, una masikio mawili, una manini, una pua mbili, kila kitu unacho. Wapendwa, ni upendeleo. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao nikamkuta jamaa mmoja anaimba nyimbo za kumtukuza Mungu, lakini yule jamaa hana miguu, amekaa hapo chini anachezesha tu kiwili cha hapa, anaimba Mungu ni mwema. Nikatengeneza maswali, kama huyu jamaa kwa hali alionayo anasema Mungu ni mwema, mimi nilipaswa nisemeje? Maana huyu jamaa hana miguu, hawezi kucheza kama mimi, hawezi kutembea kama mimi, lakini bado anasema Mungu wetu ni mwema. Sisi ni zaidi. Jamani, sisi ni zaidi. Hakuna ambaye ni kipofu hapa, hakuna ambaye ni kiwete hapa, hakuna mtu ambaye ni kilema hapa. Wote tuna miguu, wote tuna macho. Sisi tunapaswa tumwambie wema wake maradufu. Huyu Bartimayo ni kipofu, lakini tunaambiwa kwamba katika safari ya maisha siku moja alisikia habari za Yesu. Inaonekana alikuwa na taarifa kuhusu Yesu, mambo anayoyafanya, miujiza anayofanya, vitu anavyovifanya. Bartimayo ni kipofu, hawezi kumfuata Yesu mahali alipo, maana haoni, anahitaji msaada. Na watu, unaposoma Biblia utagundua watu wa zamani za Bartimayo hawakuwa rafiki sana kwa watu hawa. Maana inaonekana Bartimayo hata siku alipokutana na Yesu, anapofanya jitihada za kujiokoa, wakainuka kumnyamazisha. Kama wanamnyamazisha, anajisemea mwenyewe, anamuita Yesu mwenyewe, wanamwambia nyamaza. Hivi hao wangeweza kumsaidia kwenda kwa Yesu? Hawa wasingeweza kumsaidia, maana Yesu yuko kule anajipazia sauti huku, wanasema nyamaza, wanatupigia kelele. Maandiko yanasemaje? Bartimayo ile siku anasikia vishindo mtaani kwake. Mbona watu wengi, kuna nini leo? Mtu mmoja anasema bwana, ni Yesu anapita. Yule Yesu Mnazareti, yule nayesikia habari zake, ndio anapita leo. Sasa Bartimayo ni kipofu, kumbuka, hajui Yesu yuko mwelekeo gani, hajui yuko upande huu, hajui yuko upande huu, hajui yuko upande huu, lakini Yesu anapita. Bartimayo akapata ufunuo. Najua wapendwa, Mungu analeta ufunuo kulingana na mazingira, kwamba hapa fanya hiki, hapa fanya hiki. Bartimayo akapata ufunuo, hapa nikianza kusema mnipeleke, hawatanipeleka hawa. Nikisema nisindikizeni kwa Yesu, hawatanipeleka hawa. Maana kila mtu alikuwa na shida ya kumwona Yesu. Wengine wamshangae ni mtu wa namna gani, wengine wamuone anafananaje, wengine wasikie anaongeaje. Kila mtu alikuwa na shida yake kwa huyo Yesu. Bartimayo akapata ufunuo. Wewe dawa yake hapa, funguka, funguka. Kama yuko kaskazini, yuko mashariki, yuko kusini, yuko magharibi, itajulikanaga hapo hapo. Wewe dawa yake funguka, hata kama si funguka. Bartimayo akafunguka, akaamua kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi. Amepandisha volume ya juu kuliko zote. Ee Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Anapaza sauti, hajui Yesu yuko upande gani. Ile sauti inaonekana ilimeza mkutano wote, ilimeza wasikilizaji wote, wakaona sauti inayosikika ni ya Bartimayo peke yake. Watu wakajitokeza Unajua kuna watu duniani ni waajabu, hawakusaidii kubeba shida yako, lakini ni mabingwa kusema umekosea kuokoka, ni mabingwa wa kusema umekwenda nje, ni mabingwa kusema umepoteza mwelekeo. Mbona mnisaidii sasa? Kwa nini unahama dini yetu? Kama dini yenu imeshindwa kunisaidia, nimesikia Yesu anapita hapa, mimi nahitaji msaada wa Yesu, na utapotea. Nani kakwambia napotea? Kumfuata Yesu wapendwa, sio kupotea. Kupaza sauti mbele za Yesu sio kupotea. Biblia inatuambia kwamba Bartimayo akakazana, akapuuza zile kelele, akakaza uzi, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu akasikia kwamba kuna mtu anamuita, kuna mtu anamtaka, kuna mtu ana shida naye. Na mimi naomba mchana wa leo wapendwa, Yesu aone gombe, yuko mtu anamtaka, yuko yeye mtu anahitaji naye, yuko mtu ana shauku naye, yuko mtu ana haja naye. Bartimayo kapaza sauti, Yesu uko wapi tafadhali? Naomba unirehemu. Yesu akasimama, Yesu akatulia, akasema nileteni huyo anayepiga kelele. Huyo mnayesema nyamaze ndiye anayemtaka. Huyo anayepaza sauti ndiye anamhitaji hapa. Wale wale wakageuka viherehere, anakuhitaji, jipe moyo. Unajua watu ni waajabu sana. Walikuwa wanamkatisha tamaa jana, leo wanakuwa nimefanikiwa, wanaanza kukutia moyo tena. Wanadamu ni viumbe wa ajabu duniani. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu mno, ana uwezo wa kubadilika dakika moja. Hata sisi juzi walitutia moyo. Ulipokuwa kwa mlokole tulisema umepotea, ila ulokole wako una faida. Ulipokuwa unaanza mambo ya ulokole tulisema umepotea. Kaka, tuliona umepotea, ila ulokole wako una faida. Maana tunaona sasa una watoto wengi, tunaona sasa una ndugu wengi, tena una watu wengi kuliko hata ukoo wa kwetu. Maana hata sisi tukikaa pembeni, watu wako tu wenyewe wanatosha kufanya mambo yakaenda. Mungu wetu ni wa ajabu sana wapendwa. Haleluya. Bartimayo katiwa moyo, mwiteni aje hapa. Bartimayo anakwenda haoni. Yeye Bartimayo ni kipofu. Wakatokea sapota wa kumsapoti, maana ameitwa na mheshimiwa. Leo anakukwepa kwa sababu huja sauti ya mheshimiwa haijasema njoo. Akishasema njoo, watakuona mtu wa maana. Bartimayo amefika kwa Yesu hapa. Yesu anauliza swali, unataka nini dogo? Nini nataka? Unajua Mungu wetu anataka kusema. Kwenye kusema unaumba. Kwenye kutamka unafinyanga. Kwenye kutamka unaumba kitu. Na ndio maana watu wa Gombe nawahimiza, usiruhusu ulimi wako kutamka kushindwa. Usiruhusu ulimi wako kukiri kufeli. Hata kama mambo yametatana, sema inawezekana. Hata kama mambo ni mazito, sema inawezekana. Ukikiri namna ile, kwenye ulimwengu usioonekana, vitu vinaumbwa, vitu vinafinyangwa, vitu vinatengenezwa. Kujizuia kutokana na mambo Mungu anafanya. Lazima useme utukufu ni wa kwake. Lazima useme sifa ni za kwake. Bartimayo anaulizwa, unataka nini mwanangu? Kwenye kutamka kuna umba, kwenye kutamka kuna finyanga. Naomba hata kama mambo yalikuwa mazito 2018, kinywa chako kilazimishe kiseme 2019 ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa kumuona, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa viwango, ni mwaka wa kupanda kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Yeah! Usiende na udhaifu. Bartimayo Mungu anataka, Yesu anataka. Sio kwamba Yesu alikuwa hajui tatizo la Bartimayo. Sio kwamba Yesu alikuwa haelewi hitaji la Bartimayo. Alikuwa anajua jamaa na tatizo la macho, na kilichomleta hapa anataka kuona, lakini alitaka aseme. Na wewe sema yaliyo chanya. Ni mwanafunzi, yaambie masomo na kutisha kwa jina la Bwana. Pamoja na Bwana nitapasua, pamoja na Bwana nitapiga, pamoja na Bwana nitavuka, pamoja na Bwana nitaondoka hapa. Wewe kiri ushindi, hata kama ndoa inaonekana imekuwa kama shaba, imekuwa kama jiwe, yuko Mungu ambaye kama tutachukua hatua, yuko tayari kulainisha, yuko tayari kuisawazisha mambo yakaenda. Na mimi nakiri ushindi. Mwaka 2019 ni wa kupanda viwango. Yeah! Ni wa kupanda viwango. Yaani tunapanda kutoka utukufu hata utukufu, imani hata imani, daraja hata daraja, daraja hata daraja. Ni mwaka wa kuondoka, kila eneo tunapanda. Kama unaamini haya, pe Yesu makofi, maana imani inaumba. Kama ilivyotokea kwa Bartimayo, matokeo ya uwepo wa Yesu, Bartimayo macho Faida. Unataka nini Bartimayo? Mzee, nataka kuona. Yesu alichohitaji ni hiyo kauli, aseme nini nataka. Mtu anaweza kaa kipofu lakini hana hitaji la kuona. Maana kwake upofu ni biashara. Akienda mjini kuombaomba watu wanamhurumia. Sasa hahitaji kuona, maana nini? Upofu kwake ni dili. Upofu kwake ni biashara. Na ndio maana nataka ukiri mwenyewe. Nataka kusemaje mpendwa? Liko jambo unalipitia. Liko jambo ni zito kwako. Mungu wetu anataka ukiri wako. Naomba tufute kwenye ndimi zetu. Hili ni tatizo langu. Matatizo ni ya shetani hayo. Sisi uzima ni wetu. Sisi baraka ni zetu. Sisi ushindi ni wetu. Hayo matatizo sio yako. Unahitaji la kuolewa, mwambie Bwana, naona time imeshafika. Nataka Bwana tengeneza. Ukiri wako ni jambo la muhimu sana. Maana Bwana anasema unataka nini? Wakina kaka wako hapa. Tarehe naenda. Anaogopa kukiri kwamba mzee nataka kuoa lakini problem money. Yesu money ni za kwake. Migodi ya Tanzanite ya Arusha ni mali yake yeye. Anaweza akatikisa mambo yakatokea. Ile dhahabu ya Chunya ni mali yake yeye. Anaweza kutikisa ikafumuka. Wale wanyama wa porini ni wa kwake. Anaweza kuwaleta wakabadilika fedha. Mungu anataka ukiri wako. Na mimi zako nimeanza kukiri kwa nguvu kubwa. Nakiri mambo makubwa makubwa mpaka yaumbike, mpaka yatokee, mpaka yafinyangike. Inawezekana. Hey! Huyo ndiye Bwana. Hitaji ni ukiri wetu kwamba Yesu ni Bwana. Hata kwenye ile magumu ni kukiri Yesu ni Bwana. Hata kwenye msitu wa miiba Yesu ni Bwana. Hata kwenye uvuli wa mauti Yesu ni Bwana. Kama tutakiri hayo, yanakwenda kuumbika, yanakuwa ni ya kwetu. Bartimayo, unataka nini? Anasema mzee, nataka kuona. Yesu jibu lake ni nyepesi. Pokea sawa sawa na imani yako. Pokea sawa sawa na kuamini kwako. Bartimayo, ukisoma hicho kisa, alikwenda kipofu, alirudi anaona. Alikwenda kipofu, anarudi anaona. Wazo gani nilikuwa nalitaka hapa? Nini kilimsaidia Bartimayo? Akaenda kipofu, anarudi anaona. Na sisi tumekuja hapa, inawezekana ni vipofu kwa namna moja ama nyingine. Tunataka turudi kama Bartimayo leo. Tulikuja vipofu, turudi tunaona. Tulikuja na shida, tunarudi njia imetokea. Tulikuja na matatizo, tunarudi mlango uko wazi. Ndicho anachokitaka. Nikagundua mambo kadhaa yaliyomfanya Bartimayo akapokea muujiza wa kuona. Haimaanishi kwamba kipofu alikuwa peke yake Yerusalemu. Haimaanishi kwamba mji ule kipofu alikuwa ni Bartimayo. Walikuweko wengine vipofu, walikwenda na upofu wao, wakarudi na upofu wao. Bartimayo kuna mambo niliyaona ambaye yalimsukuma kwenda kwenye mafanikio hayo. Haya naomba yaandike sasa. Mambo yaliyomsaidia Bartimayo akarudi anaona. Ule mstari wa 47, Marko 10 mstari wa 47. Sikia. Wazo la kwanza lililomsaidia Bartimayo kurudi anaona liko kwenye mstari wa 47. Chanzo tunaambiwa alisikia. Alisikia habari za huyo anayepita, habari za Yesu. Aliposikia kwamba Yesu anapita, bila shaka nyuma ya kusikia huku alishawahi sikia tena. Alisikia shuhuda za Yesu, mambo aliyofanya kule Bethania, kule Bethania, mambo aliyofanya kule kwa kina Lazaro, mambo aliyofanya kule kwa kina nani, kwa mkwe wa Petro, mambo Yesu aliyofanya. Huyu jamaa alisikia, lakini akawa hana mtu wa kumpeleka. Siku ile aliposikia hivyo vishindo, hizo kelele, hayo mambo, hizo kelele za watu wengi wanamfuata mtu anaitwa Yesu, Bartimayo hakukawia, akapaza sauti, maana alisikia. Biblia yangu inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kutokana na neno la Kristo. Hapa na kusikizisha mwenye mimba ambaye amekuja mtupu, naomba daka mimba ya imani kwamba kama utasikia haya ukati akafanikiwa kutunga imani kwako, imani hiyo italeta matokeo chanya kwako. Shida tunaweza tukasikia, lakini tusidake mimba. Kazi ya neno la Mungu ni kutungisha mimba. Mungu ana nguvu nyingi, Mungu ana uwezo wote, lakini katika mambo yaliyoshindwa Mungu hawezi kumvamia mtu. Lazima mtu akubali kudaka mimba ya imani, na ndio maana imeandikwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani vyovyote vile haiwezekani kumpendeza ukikosa imani. Mtaji wa vitu Mungu avitokee, mtaji wa kitu Mungu afanye kwako, lazima utungishwe mimba ya imani. Na imani inatungwa kwa kusikia. Unaposikia neno la Mungu ukasema amina, ukasema nimekubali, ukasema nimepokea, Mungu anakwenda kufanya vitu kwako. Naomba mchana wa leo, katika mlima ulionao Hatuwazii kujuta, hatuwazii masikini, hatuwazii matatizo. Ni sisi wenyewe tumeruhusu kwa kukataa kuamini. Naomba mchana wa leo Bwana akupe neema ya kuamini makubwa yanakwenda kutokea. Bartimayo alisikia akatengeneza imani, imani ikamsukuma kupiga kelele. Lakini kuna jambo nimeliona kwenye mstari ule wa 47 tena, anasema Bartimayo alichukua hatua aliposikia ni Yesu wa Nazareti. Maana yake nini? Angesikia ni Abdalla anapita, Bartimayo angenyamaza. Angesikia ni Juma anapita, Bartimayo asingesema chochote. Bartimayo angesikia ni Barton anapita, angenyamaza. Lakini aliposikia ni Yesu wa Nazareti, Biblia inasema akaanza wao. Haleluya. Oh. Kilichomsukuma kuanza kupiga kelele, alisikia ni Yesu, akasukuma kuchukua hatua ya kupaza sauti. Naomba na wewe hapa hatujaja kwenye kanisa la Sanga, tumekuja kwenye kituo cha Jehova Shama. Chukua hatua katika haya tunayojifunza hapa. Ndivyo anavyomwambia Bwana Yehoshafat, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Na mimi nimesimama kama mjumbe wa Bwana, amini ya kwamba hili neno la Bwana linaweza kuandika historia mpya katika maisha yako. Ukikaa nalo linatengeneza heshima. Ukikaa nalo kwa uaminifu linakuinua. Ukikaa nalo vizuri linakupandisha chati. Ukikaa nalo vizuri watu hawataelewa kwamba ni wewe ni mwingine. Hili jina Bartimayo alirudi anacheka, ni jina hili. Alirudi anacheka Bartimayo, alirudi anaona, ni jina hili. Hili jina. Nasemaje? Huyu nani alichukua hatua aliposikia? Naomba chukua hatua.
Amen.
2019 inakuja. Hujajenga, chukua hatua sasa. Mwambie Bwana, nimeamua kufungua account, fixed account. Kila pesa itakayopita mikononi mwangu nitatoa fungu la kumi la kwako, nitatoa fungu la kumi jingine naweka, nimeanzisha kujenga. Chukua hatua, usisubiri mpaka muujiza utokee mkubwa. Chukua hatua katika dogo, muujiza utatokea. Bartimayo alichukua hatua aliposikia kuna Yesu, kachukua hatua, Yesu niokoe. Yesu akatumia imani yake ndogo akafanya makubwa. Kipofu sasa anaona, kipofu sasa anaona, kiwete sasa anatembea. Imani hiyo hiyo, inuka sasa, anza kufanya hivi, chukua hatua, Mungu anafanya. Mchungaji, unatuambiaje haya? Nakwambia ni ya kiroho kabisa.
Amen baba.
Iko nguvu unapochukua hatua. Hata wale wakoma unaposoma Biblia hawakutakaswa tu kwa sababu ya neno la Yesu, walitakaswa baada ya kuchukua hatua. Maana Yesu anawaambia, Yesu tunaomba tutakase. Yesu anasema nendeni mkajionyeshe kwa wakuu wa makuhani. Wanaambiwa waende kwa wakuu wa makuhani, bado ni wakoma, bado ukoma hujatoka, wanao. Wakaondoka kwa imani, wanaenda kwa makuhani. Kumbuka makuhani walikuwa ni watu wanaoruhusu kwamba huyu mtu ametakasika sasa, ana haki kuchangamana na watu wengine. Makuhani ndio walikuwa wanamtenga mtu kwamba wewe una ugonjwa ukoma, huruhusi kukaa katikati ya watu, na kwa sababu ya ugonjwa huu huruhusi kugusana na watu. Wale watu wanaambiwa na Yesu, nendeni mkajionyeshe kwa makuu wa makuhani. Wanatoka wana ukoma, wanafahamu sheria haiwaruhusu wao kugusana na watu wengine, wanafahamu hawaruhusiwi kukaa kwenye nyumba ya Mungu wakoma. Wakachukua ile neno wakaondoka kwa imani. Walipokuwa katikati ya safari wamechukua hatua. Biblia inasema waliposhangaa, wanajitazama, kila mtu anashangaa, amekuwa smooth kama mtoto mchanga. Bwana amerekebisha. Walipochukua hatua ndipo muujiza ulitokea. Moto uko hapa unaondoa roho ya kutokuamini. Hicho ni kisiki kinakwamisha mambo yako yasiende. Ondoa huo moto, ndio hicho kijiti kiondoke. Tunaambiwa wale wakoma wakatakaswa njiani, wangebaki pale wanamuuliza Yesu, mbona tuna ukoma, tutaendaje? Huu muujiza tunaosema usingesikika. Lakini walipotoka kwa imani, tunaambiwa njiani kule kutii, kule kuchukua hatua kukafanya muujiza wao utokee mbele. Naomba katika jambo linalopitia, chukua tendo la imani, anza kuondoka sasa, anza kutembea sasa, anza kusafiri sasa, anza kuinuka sasa. Muujiza wako uko mbele, kilomita 2 tu kutoka hapa uko muujiza wa kwako. Wewe inuka, tembea katika huo. Usisubiri muujiza kutokea hapa. Muujiza utakutokea mbele ya safari.
Amen.
Muujiza uko mbele yako, mbele yako uko muujiza, lakini toka hapo, anza kuinuka. Unasomaje habari za Israeli wanapovuka nini nani ule mto Jordan? Tunaambiwa makuhani waliambiwa katikati ya mto Furika wenye magogo na mawe waliambiwa anzeni kutumbukiza miguu. Hawakuanza kutumbukiza miguu wakati maji yamegawanyika, walianza kuingiza miguu, maji yanakuja na magogo, maji yanashuka na mawe. Wao kwa imani wakatumbukiza miguu. Walipotia miguu mule, ndipo mto Jordan tunaambiwa ukaanza kujichana, ukaanza kupasuka, wakavuka kama nchi kavu. Nikutie moyo, jaribu lilonalo, anza kuchukua hatua, anza kusafiri, anza kutembea, anza ku... Tunaambiwa kilichomsaidia Bartimayo, alishinda vikwazo. 48 mstari, soma hapo tukamalizie. Alishinda vikwazo, alishinda changamoto zilizokuwa mbele yake. Naam, Bartimayo akiwa kwenye mchakato wa kutaka muujiza wake utokee, wakatokea kina Vunja Moyo, wakatokea kina Sanbalat, wakatokea kina Tobia, wakatokea Wamisri na watu gani, wakaanza kumvunja moyo. Acha kutupigia kelele, acha kutusumbua, acha kumchosha mwalimu, nyamaza kimya. Bartimayo hakusikiliza kelele hizo. Bartimayo alikaza usi, mimi ninachojua mwana wa Daudi ana uwezo, mimi ninachofahamu Yesu anaweza kunisaidia. Inawezekana kuna vikwazo, mlima ulionao wanakwambia utavuka, tumbo lako halidaki watoto, daktari kakwambia kwamba wewe kizazi hakipo. Sahau habari ya mtoto kwa duniani, sahau habari ya mtoto. Nataka nikutie moyo leo, majibu ya daktari sio majibu ya Mungu. Majibu ya daktari haya ni ya wanadamu. Yuko Yehova Shama, anaitwa Mungu kwa sababu anafanya yaliyoshindikana kwa wanadamu. Mungu akifanya ya wanadamu, huyo sio Mungu. Na ndio maana wanasayansi wanaamini kwamba vitu vyote lazima vianguke kuelekea chini. Hata ninyi mlienda shule mnasema hivyo kwamba ukirusha kitu juu lazima kianguke chini, na mmetujengea hoja za msingi. Mnasema kuna gravity force, sijui nafanya fanyaje. Ni kweli kabisa vipimo vyenu, lakini Yesu kuonyesha kwamba yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, hakuna wa kufananisha na yeye. Yeye ni Mungu. Mungu lazima aende mbali zaidi ya mipaka ya wanadamu, lazima aende mstari wa mbele zaidi ya wanadamu. Yesu anasemaje? Yerusalemu saa 6:30 mchana, jua linawaka, akaanza kupaa juu. Hahitaji ngazi, hahitaji lifti, hahitaji jeti, hahitaji yale madudu yanayokwendaka mwezini. Akaanza tu hivi, amekauka tu, pa anaenda. Wasomi wa Yerusalemu, wanasayansi wa Yerusalemu wakakenua macho, what is going on? What? Ndo anaondoka hivyo. Jamaa wamebaki wamekenua macho, wanaona jamaa huyo mara amefika kwenye mawingu, mawingu yakamfunika mzee, akapotea. Sasa Mungu akawaonea huruma wale jamaa, shingo zitakatika. Maana wamebaki wanaangalia kwenye darubini zao, nini kimekuvuna nini? Nini kimetokea? Nini kimetokea? Wanaenda kwenye reference zao, hawajawahi kukutana na kitu kama hicho, hawajawahi. Wao kila wanapofanya majaribio yanakubalika. Tunarusha bomu lazima itarudi tena chini, tunarusha jiwe lazima turudi chini, kwa sababu ya gravity force. Hiyo Yesu yeye hakamatwi na gravity force. Yeye anaitwa Jehova Shama. Mungu akaamua kumtuma malaika, nenda akawaambia wa jamaa, huyu waliyemwona anaondoka kwa staili hiyo, kwa mtindo huo huo atarudi tena. Wajue kwamba